بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Tunaendelea na darasa zetu min durusi muhimma linnisa, ambapo leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi tutaingia somo la 14, الدرس الرابع عشر، somo la 14. يقول الشيخ حفظه الله تعالى: في العمرة، katika ibada ya umra, yajuzu laki an talbasi ma shi'ti, inajuzu kwako wewe mwanamke kuvaa kile unachokitaka, mina thiyabi, kutokana na nguo, mina thiyabi, kutokana na nguo. Wayajuzu lubsi ashurabi, na inajuzu kuvaa soksi. Wayajuzu lubsi ashurabi, wayajuzu laki au wayajuzu lubsi ashurabi, na inajuzu kuvaa soksi. Wayahrumu alayki niqabu, na panaharamishwa juu yako wewe kuvaa niqabu, walqufazi, na glove. Qufaz na glove, tunajua glove. Tayib, soksi za mikononi. Wayahrumu alayki an-niqabu, na panaharamishwa juu yako wewe kuvaa niqabu, walubsi alqufazi, na kuvaa glovu, walubsi aldhiqi alladhi walubsi aldhiqi, na kuvaa nguo zenye kubana, alladhi yubayinu tafasil aljismi, ambazo zinabainisha tafasil aljismi, maungo ya mwili, allati tubayinu au alladhi, nguo zenye kubana ambazo tubayinu yubayinu zinabainisha tafasil aljismi, maumbile ya mwili. Wadah? Tarjama wadhiha? Tayib, haya maelezo ya Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala katika hili somo la 14 anakusudia kutubainishia masaili yafuatayo. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, taarifu al-umra. Nini maana ya umra? Ukisema umra, nini maana ya umra? Ma maana al-umra? Nini maana umra? Hiyo ndio masala ya kwanza, taarifu al-umra. Ma maana al-umra au taarifu al-umra? Al-umra hiya ziyaratu al-bayt al-haram. Al-umra hiya ziyaratu al-bayt al-haram. Umra ni kutembelea au ni kufanya ziara ya nyumba tukufu ya Allah. Al-umra hiya ziyaratu al-baiti al-harami, ni kitendo cha kutembelea nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, liadai nusukin makhsusin, liadai nusukin makhsusin, kwa ajili ya kutekeleza ibada maalum.
Liadai nusukin makhsusin, kwa ajili ya kutembelea au kutekeleza ibada mahususi. Hiyo ndio maana ya umra, ibada maalum zinazofanywa katika umra. Kwa walivyosema ziyaratul bait, kusema ziyaratul bait, kutembelea nyumba tukufu, ziyaratul bait alharam, kutembelea nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muradi wa albaitul haram lakini alka'batul musharrafa, ile Kaaba iliyo tukufu. Liadai nusukin makhsusin, kwa ajili ya kufanya ibada maalum ambazo zinaitwa a'malul umra, matendo ya umra. Ambayo ni yapi? Al-ihram, kwanza kuvaa nia ya kuingia katika ibada ya umra, kadhalika kufanya talbia hiyo labbaika allahumma umra, kufanya ile talbia, kadhalika kufanya tawaf ile mizunguko saba ya kuzunguka pembezoni mwa Kaaba, na kufanya sa'yu, kutembea baina ya vilima viwili Safa na Marwa, na alhalqu au at-taqsir, kunyoa au kupunguza kwa wanaume. Lakini hiyo ndio masala ya kwanza. Kwa hiyo matendo ya umra ni mangapi? Kwanza ukifika Makka unaanza ihram, ukienda kufanya umra ihram, ambayo ndio nia kuingia katika nini? Ibada ya umra, unahirimia umra. Pili, kufanya talbia, labbaik allahumma, na mfano vitu kama vile. Hiyo ndio nini? Talbia. Hiyo ndio talbia, labbaika au talbiyatul umra, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hiyo ndio maana ya talbia. Halafu vile vile kitendo cha tatu nini? At-tawaf, kufanya tawaf ile mizunguko sawa baina nini? Pembezoni mwa Kaaba, unazunguka ile Kaaba mara saba. Kitendo cha nne as-sa'yu, kuzunguka au kutembea baina ya vilima viwili ya Safa na Marwa, mizunguko saba. Na mwisho alhalqu au at-taqsir, unanyoa au unapunguza, lakini hii ni kwa wanaume tu, duna nisa. Hiyo ni masala ya kwanza, wazi.